Mjadala kuhusu mfumo wa ugavi wa rasilimali wa One Man, One Vote, One Shilling unaopigiwa upato na naibu wa rais Rigathi Gachagua umeendelea kupokea hisia mseto kutoka kwa viongozi nchini. Wakizungumza katika eneo la Chebilat, kaunti ya Bomet, wakazi wa mchango wa kusaidia maendeleo ya kanisa Katoliki, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Bumula Wanami Wamboka wamemkosoa vikali naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu kauli yake ambayo ni ya mfumo wa ugavi, wakidai kuwa sio swala la maana kwa sasa.
Kongoi eng Cheptalel, eng toekyok chekakomutu.
Sasa yeye alikuwa anasimama shares. Shares. Na anasema watu wanapiga makofi. Nyinyi wananchi saa zingine mko na maneno. Saa hii amejiingiza kwenye moto. Ako huko ndani. Alafu anataka ahurumiwe. Sasa sijui Wamboka mbunge wa upinzani ndiye atalia ama deputy president ndiye analia. Ako huko ndani.
Sisi tuseme kwamba tuwe na equity katika Kenya hii. Ile formula ambayo ilikuwa inatumika mwanzo, sisi kama Wakenya tuko sawa sawa.
Natangazia taifa, sababu hii ni kazi yetu, msitunyang'anye, hatujawaambia imetushinda. Kama Senate tutakaa na tutaangalia na tukubaliane ni njia vipi ambapo tukigawa mali ya Kenya inafikia kona zote za Kenya na kila mwananchi anaridhika na tunakuwa na taifa bora.
Pia tunafaa kuhakikisha ya kwamba ile pesa tunakuja kwenda kugawa ikuje hapa kaunti ni ile inakuja kwenyu kama wananchi.
Kwingineko, mwanasheria